Right now I'm reporting live kutoka katika Night of Fashion Out ya Slipway ambayo imeandaliwa na Maridadi au Maridadi Fashion Show. Na right now niko na mmojawapo wa the stylist au very famous stylist wa hapa Tanzania ambaye anaitwa Ifran. Ifran, mambo zako?
Poa, habari yako?
Poa, unajisikiaje usiku wa leo?
I'm loving the thingy, kila kitu, it's something different, ni kitu kipya wanafanya na watu wazuri wote wapo kutoka fashion industry, so it's good.
Yes. Okay, collection gani tuseme imekuvutia kwa usiku wa leo mpaka so far?
Bijou, yani nimependa collection zake, wamechanganya batik na kitenge Kiafrika, so I think it was very innovative na kitu kizuri sana.
Ndio. Okay, tuongelee kuhusu wewe. Who are you wearing tonight?
Hii from my styling consultancy ni Zebra Prints Kitenge.
Yes.
So it's an African fashion night out, and nafikiri nivae something African. Yeah.
Okay, nataka nikudiverge kidogo kutoka katika fashion show night ya leo to your work ya day to day. Nimeona recently umetoka kumstyle Ray C.
Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani to work with her au the easy part of working with her?
Okay, yani kumstyle Ray C, the tough kitu ile ilikuwa ngumu sana ku arrange dates kwa sababu tulibidi kufanya hiyo shoot kabla mwaka 2016 isiishe, like, na tulikuwa na siku 3 tu kabla mwaka inaisha na tujui bado dates na kila kitu, lakini wakati kuja tumesha solve out the dates na kila kitu, siku ya shoot ile it was really really fun. Ni mtu poa sana na yani she's camera friendly, unajua.
Okay, and nimeona kama mlifanya Indian style. What inspired that whole thing?
Ray C anapenda Bollywood music sana. So wakati wa kwanza tulienda kumwona yeye nyumbani kwake, alituambia anataka, kwa sababu ni comeback yake baada ya mwaka 8, mwaka 6, 8 I think, unaona eh?
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa anataka something iliyo yeye ana enjoy. So tulibidi kufanya Afro Indian, tunamvalisha African print dresses with Indian theme, unaona?
Yeah. Okay.
So that was her hobbies na kila kitu tuweka kwenye kichwani, alafu tumefanya shooting.
Okay, tutegemee nini kutoka kwako kwa mwaka 2017?
Well, tunafanya kazi na wasanii wengi mwaka hii na tuna extend brand yetu South Africa na hopefully Milan by April.
Okay.
Yeah.
One last question. How do you say about the fashion industry? Unaona inaendaje kwa hapa Tanzania?
Well, so far I think tumefika mbali sana. Kabla mwaka 3 nilirudi toka Ulaya na sasa hivi nikiangalia tumefika mbali sana na watu wanachukua fashion seriously. I mean, look at you. You look so stylish and fashionable. So yeah, we're doing pretty good and I hope that we are going to go further far. Yeah.
Okay, thank you sana, Ifran.
My pleasure.